Wawili kutoka shule ya upili ya Ruiru walinaswa wakiwa na simu za rununu kwenye chumba cha mtihani huku mtihani ukaribia kuanza. Kwingineko, maafisa 10 wa mtihani waliokamatwa baada ya kufumaniwa na makaratasi ya KCSE wamefikishwa katika mahakama ya Homa Bay. Margaret Kimathi anaeleza.
Kulingana na msimamizi wa idara ya upelelezi wa eneo la Ruiru, Jeremiah Dumbai, walipokuwa wakifuatilia mitihani katika kaunti hiyo ndogo, walipokea habari kuhusu mwanafunzi wa shule ya upili ya Membley akiwa na simu kinyume na kanuni za KNEC. Ugunduzi huu ulisababisha upekuzi ambao ulifichua mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa na simu. Vifaa vyote viwili vilichukuliwa na wanafunzi wakaruhusiwa kuendelea na mtihani.
Kuna wanafunzi wawili wamepatikana na simu, na hiyo ni irregularity ya mitihani, and we have already taken action wakati mitihani ilikuwa inaendelea.
The exam has not leaked. The student also did not access the content of the phone, which is we are now analyzing. But we are saying it is a breach which we are investigating.
Kwingineko, maafisa 10 wa mitihani waliokamatwa baada ya kufumaniwa na makaratasi ya KCSE wamefikishwa katika mahakama ya Homa Bay. Wahutumiwa hao walikana mashtaka yote na kila mmoja akapewa bondi ya shilingi milioni 2 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho.
I direct that each accused person may be released on a bond of Kenya shillings 2 million each, with one surety of a similar amount each, or cash bail of Kenya shillings 1 million each, with one contact person each.
Haya yanajiri huku mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini KNEC, David Njengere, akisema wameimarisha usalama wakati wa usafirishaji wa mitihani kutoka kwa makontena hadi shuleni ili kuzuia udanganyifu. Njengere amesema wanafunzi watapata matokeo yao kabla ya Krismasi.
The program that we usually give, the last paper is going to be administered on the 21st of this month, and immediately the marking is going to start. Hopefully, before people break for Christmas, we should be through with the marking.
Margaret Kimathi, NTV.